Ni sawa sawa na kile kisa cha yule mtu ambaye alikuwa wako shamba huko, yeye kazi yake anapigaga kelele tu, chui chui chui, anapiga kelele. Watu wanaenda wanamsaidia, wanafika pale wanakuta natania bwana. Siku ya siku chui kaja kweli. Jamani nakufa, watu anatania, mwacheni. Kwa hiyo itakuja itafika, ndo hivyo. Leo ukisema kwamba waliosema kwamba Chama akiondoka na wao ni matahira, unaweza nikasema umetumia kauli ngumu sana kuambia watu ambao wewe ndio sababu, wewe ndio uliowafanya wale watu waamini kabisa kwamba Chama yupo.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Haji Mboto, shabiki maarufu wa klabu ya Young Africans, baada ya utambulisho wa mchezaji Clatous Chota Chama. Mara nyingi tulikuwa tukipiga naye story mbalimbali kuhusiana na swala la football ya Tanzania. Leo kuna habari ya mjini anazungumzwa kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amesaini Young Africans, na picha zimesambaa na Young Africans wenyewe wameposti, wameconfirm taarifa hizo baada ya uvumi wa muda mrefu. Bwana Haji, habari yako kwanza ndugu yangu?
Mimi niko poa, mambo anasemaje?
Shwari.
Kheri, namshukuru sana Mungu.
Bwana, nimefurahi kukutana na wewe kwanza siku ya leo. Pap, baada ya usajili Mboto huyu hapa. Kwa sababu mara nyingi sana ananiambiaga bwana, huyu bwana anihitaji huku. Huyu bwana jukumu na mimi. Sasa safari hii nimekupata mapema. Nafikiri utakuwa na jambo la kuambia wananchi baada ya kusikia taarifa ya usajili wa Clatous Triple C.
Kwanza nina mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni juu ya furaha ambayo tunaijisikia nayo sisi kama wana Young Africans, kwa sababu kumpata mtu wa aina ile, unajua ilifika hatua akiumwa Pacome tena mchezo umekwisha. Kwa hiyo sasa tunafikia hatua sasa hivi kwamba hata ikiwa Pacome labda anasema mimi nataka kupumzika tu leo, najisikia kupumzika, Chama anasimama pale anaongoza darasa. Lakini nikirudi upande wa Simba Sports, pana siasa sana kwenye upande wa Simba.
Kuna siasa sana kwa upande wa Simba.
Siasa imejaa nyingi sana. Hizi siasa ni mbaya sana. Of course huwa zinatawala kwenye timu zetu zote mbili, Simba na Yanga. Lakini Simba wamechukua nafasi kubwa sana kwa kipindi hiki. Kuna kipindi Simba walimleta Manzoki. Alikuwa na jukumu gani? Hapa katikati nimejaribu kumuona Hemedi Ali, Ahmed Ali anasema Chama amesajiliwa, sijui atasajiliwa, sijui yani hawezi kuondoka, hawezi kufanya nini, hivi, yani ni stories za namna hiyo.
Ahmed Ali. Kukubali kwamba
Lakini pia nimeona kuna clip ya Mohamed Dewji, naye alipata kuzungumza hivyo hivyo. Kuna clip ambayo mimi nimeiona pia akizungumzia hizo story. Sasa unatafakari, unaona kabisa kwamba kuna siasa. Huu mpira hautaki siasa. Mpira unahitaji watu wawe na nani na uhakika na kile ambacho wanachokifanya. Bwana fulani atapatikana siku fulani ndio, fulani atakosekana ndio. Hauna uhakika basi nyamaza. Imefikia hatua mpaka kuna mashabiki wa Simba wengine wanathubutu kusema kama Chama ataondoka. Leo nimeona klipu nyingine ya Hemedi anasema wale wote ambao wanaosema Chama akiondoka na wao wanahama Simba, wao watakuwa ni matahira. Lakini source ni yeye au source ni wao viongozi, kwa sababu hawa watu unapowaaminisha tayari unawafanya wao wanaamini kabisa kwamba mimi ukishaniaminisha kwamba mchezaji fulani nampata, tayari unanifanya mimi naamini huyu mtu nitampata muda wowote ninapomtaka. Yani dakika yoyote mimi nitakapokuwa nimejisikia kumpata nitampata. Unanipa nafasi ya mimi kujinasibu mbele za watu. Kumbe hata una ulichokifanya leo ukiwaita watu matahira waliosema maneno hayo, kwa sababu wapo mashabiki, nimemwona 5G nini yule GB GB 64 alizungumza hilo neno, sio kosa lake, bado hana kosa kusema kwamba mimi kama Chama.
GB 64.
Yule amesema vile hamaanishi kwamba anaichukia Simba, amemaanisha ya kuwa kutokana na uaminifu aliopewa na uongozi wake, yeye anathibitisha kutoka ndani ya moyo wake kwamba Chama yupo. Sasa leo mtu yule ambaye amesema maneno yale, si kweli kwamba mtu eti atasema mimi nitahama Yanga au mimi nitahama hivi. Hakunaga mashabiki ambao wanaweza kuhama, watu hawahamagi hivyo.
Umeshanielewa? Watu hawaamini. Ila tu ametumia kauli ile kuweka msisitizo akiamini kwamba yani kama anawaambia watu kwamba Chama atabaki, akiondoka Chama basi GB64 ataondoka ndani ya klabu ya Simba. Si kweli, lakini ukumbuke kwamba GB64 ni mwanadamu. Atapata muda wa kukaa mwenyewe peke yake, anasema ah, mimi niliyasema yale maneno kwa sababu viongozi wangu wamesema hivi na hivi na hivi. Itafika siku sasa viongozi watazungumza vitu vya msingi, watakosa support kwa mashabiki kwa sababu shabiki atasema ah, bana, kila siku wao wanatuambia maneno haya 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 haya, kwa hiyo mimi nishazoea. Anaamua kukaa. Ni sawa sawa na kile kisa cha yule mtu ambaye alikuwa wako shamba huko, yeye kazi yake anapigaga kelele tu, chui chui chui, anapiga kelele, watu wanaenda wanamsaidia, wanafika pale wanakuta natania bwana. Siku ya siku chui kaja kweli, jamani nakufa, watu anatania, mwacheni. Kwa hiyo itafika ndo hivyo. Leo ukisema kwamba waliosema kwamba Chama akiondoka na wao ni matahira, unaweza nikasema umetumia kauli ngumu sana kuambia watu ambao wewe ndio sababu, wewe ndio uliowafanya wale watu waamini kabisa kwamba Chama yupo. Sijui umeelewa. Wewe unamshawishi mtu kwamba Chama atabaki, yupo, msiwe na shaka, tumeshamalizana naye. Wakimwangalia nani Mo anasema Chama tayari amesha saini miaka sijui miwili sijui mmoja vile. Kuna kauli hiyo alisema. Yeah. Alafu kuna kauli pia ya ukimsikiliza msemaji anazungumzia maneno hayo hayo. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba unawaaminisha watu na watu unawafanya waende wakakae kifua mbele. Yanga Chama alikuwa hajasajiliwa, eh? Hajapata kusajiliwa Chama. Kitendo cha kuto kusajiliwa, hata kama viongozi wa Yanga walikuwa na uhakika kwamba tumeshaongea naye, tunasubiria siku ifike adondoke, au sio bwana? Hawakuja kutuaminisha, lakini ilikuwa inazungumzwa tu kama story. Ndio maana hata ukimuuliza nani Kamwe, ukimuuliza bwana unazungumziaje kuhusu Chama, anasema timu yangu bwana ikikaa pale Chama pale kakaa hivi pale, shabiki hawezi kuja tu moja kwa moja akasema Ali kasema Chama tunaye. Yeye amepanga listi yake, ambayo hiyo listi hata mimi naweza kupanga pia. Naweza nikampanga Zinedine Zidane, naweza nikampanga nani, nikampanga, wanakuja hiyo Yanga. Kwa hiyo kuna utaratibu pia wa kufikisha habari. Kuna utaratibu wa kufikisha habari, na ukishakuwa wewe ni mtu mkubwa kiasi hicho, watu, niliwahi kuangaliaga clip moja ya aliyekuwa IGP Simon Sirro.
Ndio.
Simon Sirro aliwahi kusema RPC ni mtu mkubwa kwenye mkoa, ndio IGP wa mkoa ujue, yani sawa sawa na mkuu wa mkoa, Yani ndio rais wao, ndio kiongozi wao, ndio top wa pale.
Regional Police Commissioner.
Kila siku wewe ukiwa kazi yako ukisimama pale unamuonyesha mtuhumiwa tu kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, ameiba, sio amefanya nini, ukiwa unamtangaza wakati huyu mtu anaitwa mtuhumiwa. Hii kauli niliwahi kuizungumza. Sirro aliwahi kusema naye pia. Akasema unapomfanyia hivi huyu mtu unakosea. Huyu mtu kuna siku itafika watu watasema ah, kiongozi anaongea nini bwana? Anaenda kuzungumza kitu gani? Ni yale yale ya kila siku tu. Watu watakudharau, wataona kwamba wewe hapa hatuna kiongozi hapa. Hapa hatuna hivi. Mimi naishi kwenye yale maneno ya yule mzee. Na kama Ahmed Ally au na viongozi wengine wangekuwa wanaishi kwenye hayo maneno, basi naamini wasingeweza kufikia hii hatua ya mashabiki wa Simba kusimama na kusema Chama tunaye, Chama tunaye. Inafika sasa kumbadilisha sasa shabiki wa Simba kusema, yani sasa unamfanya shabiki wa Simba aseme huyo Chama wenyewe tulikuwa hatumtaki. Unajua wapo watu ambao wanaweza wakasimama kwa staili ya namna hiyo, si ndio? Anaweza baada ya kuona nimepigania kwamba Chama abaki au nimezungumza kwamba Chama abaki, lakini bahati mbaya huyu bwana hajabaki, ameondoka. Nini kinafanyika? Hapa mimi ni kumkandia tu Chama. Chama kwanza mchezaji gani? Umri umeenda. Unampa mtu kazi, wewe Saadi wewe. Umeelewa? Unampa mtu kazi sana tena kubwa, ambayo hiyo kazi inaweza ikapelekea kuonyesha kwamba huyu mtu abadilike awe kwenye mazingira gani.
Lakini Mboto, siasa za mpira za Tanzania huwa zinamfanya kiongozi wa klabu fulani kujaribu kuattract mashabiki au kuwavuta mashabiki kwa kutengeneza uvumi fulani ili kutrendi. Huwaga kuna hii trending ya hizi vilabu. Kuna wakati mnaweka upepo sawa, kama kuna uvumi ambao unazungumzwa.
Au unaona kwa mfano kama Ahmed Ally angesema kwamba Chama kweli tupo naye hatujasaini naye na mazingira yako hivi na hivi na hivi, unafikiri ingekuwa ni kitu cha aina gani kwa mashabiki?
Huna sababu ya, yani hakuwa na sababu ya Hemedi kusema tumeachana naye, sijui tumefanya nini, tumefanya nini. Ushanielewa? Hakukuwa na hiyo sababu. Nafikiri labda angetumwa Abduli.
Abdul yupi sasa?
Wapo watu, kuna mtu anaitwa Abduli Mdoe, wenyewe wanajua. Wangetumwa wangeenda kufanya hivyo vitu. Kiukweli
Ndio.
kiongozi kama Hemedi Ali kwenda kuzungumza,
Ni Ahmed Ally.
Ahmed Ali kwenda bwana tuweke hivyo hivyo bwana, kwa sababu naye mwenyewe anatuchanganya. Umeona bwana? Bwana Hemedi anasema, Ahmed anasema umesema nini? Aseme Chama sijui sio mchezaji, sijui sio mali wa Simba.
Simba tushachana naye, amaliza mkataba, wewe kwa sasa sio hivyo.
Hakuna haja ya kuzungumza. Yanga ilitangaziwa kwamba imefungiwa kusajili.
Ndio.
Mashabiki wakapata taharuki. Lakini umeona viongozi walivyokuja kuzungumza. Kuna viongozi wanazungumza, wapo ambao walio wa please watu, kwanza tulieni kwanza, jambo linashughulikiwa. Ukiwaambia linashughulikiwa manake kuna kupata au kukosa. Tukikosa manake kwamba jamani tulichokuwa tunashughulikia tumefeli. Si unanielewa pointi yangu vizuri?
Ndio nakuelewa.
Kwa hiyo yani maana yangu ni kwamba viongozi wa Simba walipofeli kwenye ule upande wa kusema Chama tunaye, tayari unawafanya kwamba watu waamini 100% kwamba huyu mtu yupo ndani ya nyumba na ina maana hivi, alafu mashabiki wanatoka wanaenda kujinasibu barabarani, sisi tunaye huyu jamaa, sisi tunaye huyu jamaa kwa nguvu yote na nini na nini. Mimi nimemwona GB64, nimeona kuna jamaa mwingine anasema hayo maneno, alikuwa ngoja, kuna clip fulani mimi ninayo hapa.
Kwa sababu watu wanatoa risiti tu wanazirudisha.
Watu wanarudisha sasa zile nani, lakini ni kama tunawaonea hawa ambao wamesema haya maneno. Umeelewa eh? Huyu hapa
Chama akienda Yanga,
Chama akienda Yanga siji siku 10 humu kazi bila taarifa, simwagi Kasimu, simwagi wewe, simwagi mtu yoyote.
Na kazini
Kama feki hapa ni pesa sawa.
na ninakuposti.
anakwambia Chama akienda Yanga yeye hatakuja ofisini kwa muda sijui siku ngapi, sijui kuna siku kadhaa anaziorozesha kwamba yeye hataweza kuja kwa muda huo. Sasa ni tatizo hilo. Hawa wameamini kutokana na kauli ya viongozi, akizungumza Mo, akizungumza Ahmed, tayari unaamini kwa 100% kwamba huyu mtu mimi ninaye kwenye nyumba yangu. Kama ninaye kwenye nyumba yangu, mimi nina sababu gani ya kuanza kubabaika babaika na kuhofia? Ndio nasimama mbele nazungumza. Matokeo yake unazungumza vitu ambavyo havina nani. Hapo hapo kuna mchambuzi anaitwa Oluma, sijui Oluma.
Wilson Oruma. Ndio Mjaluo mmoja hivi.
Ni Mjaluo, ndio maana ana kuna clip ninayo hapa.
Watu wa Msoma. Naye alipinga.
Ameulizwa, alipinga, akaulizwa unasemaje ndani ya EFM? Unasemaje, clip ninayo. Kuhusu Chama kwenda Yanga, akasema swala la kuniambia kwamba anakwenda Yanga ni uongo, hawezi kwenda kwa sababu itabaki ni vile vile tu kwamba kila mwaka na utaratibu huo utabaki kama miaka kadhaa iliyopita na litaendelea na yani anaajiriwa kwenye nani, yani ni uongo mtupu, si nini. Aya, leo huyu mtu amekuwa hivi mpaka mwisho wa siku. Wewe ukiwa kama mchambuzi tayari watu wanasema basi wewe una beef na Yanga. Nimemtazama pia kaka yangu anaitwa nani? Jemedari.
Jemedari naye.
Jemedari alisema Yanga wangeacha, ninayo ile clip hapa. Yaani mimi nina ushahidi. Yaani uone kwamba mimi nina ushahidi wa
Wewe Mboto umezikusanya zote.
ninazo zote, nasubiria muda tu nianze kuzipost. Kwa sababu mtu unakaa wewe mtoto wa kiume unalopoka lopoka namna hiyo. Hapa amesema Jemedari Saidi anasema kama Yanga wasingekuwa na madeni yaliyokubuu wasingemtambulisha Chama. Wangemtambulisha Chama, sio wasinge, wangemtambulisha. Ina maana kwa sababu tu wana madeni hawawezi kumtambulisha Chama kwa sababu pesa hawana.
Ndio.
Hii hapa.
Ndio.
Na kwa sababu tayari wamefungiwa kule. Sasa ukishakuwa mchambuzi usionekane una maneno ya kwenye kanga. Ukianza kuzungumza maneno ya kwenye kanga tayari wewe tunaanza kuhesabu kwamba basi huyu ni Simba huyu. Ushanielewa? Usiongee kwenye upande wa kwamba yani kama unazungumza basi usizungumze kishabiki. Huyu kaizungumza kishabiki. Ambayo haya maneno nilitamani kuyaona yanazungumza mshabiki wa Simba kumwambia mtu wa Yanga, lakini sio mchambuzi. Mchambuzi ana maneno yake ya kiuchambuzi. Kwa maana aliongea neno kiuchambuzi. Huyu Oluma naye ameongea, hajaongea kiuchambuzi, kwa maana ukikaa ukimtafakari unasema huyu jamaa mbona kama sio mchambuzi. Kuna kipindi aliwahi kuzungumzaga maneno alafu baadaye alizungumzaga sijui kuhusu mambo ya hela.
Yanga alisema Yanga
Kwenye daladala ile. Unaikumbuka ile clip eh?
alisema Yanga hawezi kumsajili Aziz Ki.
Hawana hela hiyo, sijui nini, matokeo ya Aziz Ki anakuja kusajiliwa. Uchambuzi hautaki vile. Ukishaitwa mchambuzi, yani wewe ni mtu ambaye una maono ya ziada. Alafu pia unachokizungumza hakikisha uwe una uhakika nacho. Mimi ni shabiki wa Yanga, ni mwanachama wa Yanga. Naweza nikalopoka tu, sina uhakika na kitu chochote, lakini mimi kwa sababu tu mimi furaha yangu kuiona Yanga tu, mimi nikiongelea Yanga vizuri. Tukikaa mashabiki wa Simba na Yanga tukakaa pamoja, ni kuiongelea tu Yanga bwana, oya bwana Yanga mbovu, mi Yanga nzuri, Simba mbovu, Simba nzuri, ndio tunatakiwa tu tunabishana hivyo, lakini sio mchambuzi kwenda kukaa na kuzungumza. Nazo clip na ukizihitaji nitakutumia hadi ya mzee Siro kuhusu maneno aliyosema kwamba itafikia hatua wewe kiongozi watu watakudharau kuja kukusikiliza.
Sawa. Mboto, kwanza taarifa ilivyotoka kumsajili Chama, kwanza nianze na wewe. Wewe binafsi ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia faraja sana, nilijisikia furaha sana. Chama bwana anapokuwepo bwana, sijaruka, ila nilifurahi.
Ulirukaruka kidogo au ulikenua kidogo? Ulikenua ile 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 ile.
Furaha unajua inatokea moyoni eh? Kuna kucheka na kufurahi. Kufurahi naweza nikawa na furaha lakini mtu asinione kwamba eti nikacheka cheka namna hii. Au sio bwana eh? Lakini unaweza ukacheka cheka afu furaha una. Ndio unamkuta mtu anacheka lakini kicheko akitokea mbali anakilazimishia tumboni. Ndio unamsikia mtu anacheka yani hana kicheko kinachotokea mbali. Si umenielewa eh? Kwa hiyo mimi niseme kuna aina ya vitu.
Ndio.
Mimi nilifurahi baada ya kusikia viongozi wangu wamemtambulisha.
Mboto. Sawa. Kumtambulisha Chama. Sawa. Baada ya kumtambulisha, ni mtu gani ambaye ulimpigia simu baada ya kuona utambulisho wa Chama?
Mimi niliongea na baba yangu mzazi, kwa sababu naye Yanga wa kulia, nina mjukuu wangu naye Yanga wa kulia, nina ndugu zangu Yanga wa kulia, dada zangu, kaka zangu.
Yako alikwambiaje mzee baada ya kuona kama yeye mwananchi?
Aliuliza kweli? Kaambia safi sana. Yaani baba yangu mimi alijikuta tu yeye ana furaha iliyopitiliza sasa. Sawa bwana eh? Kwa hiyo wewe umwambie kitu kwenye hilo.
Kuhusu Yanga.
Umenielewa?
Baada ya hapo
Aje! Bana tuna na vitu vingine bana, mtatusamee bana. Sisi tuna nani hapa eh?
kwenye tasnia nani ambaye Simba kugaragara unatamani kukutana naye?
Yuko JB, yupo Gabo, yupo Amigo, ingawa nina mashaka kwa sababu Amigo ndimi mbili. Dakika yote Amigo aweza akakubadilikia. Kwa sababu juzi kati hapa nimeona kavaa jezi imeandikwa Mwamnyeto, kitu kama hicho. Sio Mwamnyeto sijui nani. Yaani Amigo katika watu usiwaamini. Ukawagea eti biskuti za watoto uambie wapelekee wakale. Anazimaliza yeye njiani. Usimwamini Amigo katika watu ambao hawataki kuaminiwa kwa haraka haraka, Amigo namba 1.
Sawa.
Kwa hiyo kuna hao watu lakini sitamani kukutana nao niwaambie chochote, kwa sababu katika vitu ambavyo mimi huwa spendi ni kumkaraisha mtu ambaye najua kabisa hiki kitu nikikifanya huyu mtu atakaraika.
Atakayopenda.
Atakuwa apende.
Vipi siku ya wananchi itakuwaje? Unafikiri siku ile cha siku ya wananchi itakuwa ni siku ya aina gani kwa kuona usajili kama huu?
Ukimuuliza mtu itakuwaje, atakwambia itakuwa ukimwagilia.
Yaani unaona unavyo imagine kuona je, the way siku itakavyofana itakuwaje unavyojaribu kama unavyojua zile siku za wananchi inavyokuwa.
Kwanza nategemea kuona Haji Manara ameshamaliza nani yake
Anamaliza mwezi wa 7 atakuwa yuko huru.
mwezi wa 7 hadi wa 8 nini? Mbona mnaanza kuweka vipengele tena mpaka wa 8 ndo nini?
Mpaka siku ya wananchi atakuwa yuko huru.
Hadi siku ya wiki ya wananchi atakuwa yuko huru.
Ndio.
Basi kama ni itakuwa hivyo, basi sisi tunatarajia kuona Haji atasimama pale mbele, anaweza akawa MC na akatenda miujiza. Maana yule bwana akizungumza kwa sababu ataenda sasa atakifungua kile kiatu alichomfunga kipindi kile akiwa kule, alafu atakifunga kiatu kingine kumuonyesha sasa amemvua kule, ndo ameimbiwa sasa na ile nyimbo hicho kiatu kivue cha kule, sasa kinavuliwa kinavaliwa huko.
Kufunga kiatu. Au sio? Bwana ndugu yangu anatosha.
Si fresh unyama.
Muonyeshe kwa kukata sasa
Sasa hujamaliza hata kusema ni namna gani tukutane wapi nika